Asante. Haya, kwa unatoka nazo.
Haya. No problem. It's okay. Tuanze tukamana.
Haya bwana. Asante. Oh. Sawa. Tutaongea nje basi. Kaka vipi? Poa. Haya, asante.
Subiria sasa hivi mtamu wao. Sasa nyewe hapo.
Basi mtaniua kweli. Sasa Zitto, basi fresh mimi na yeye kingine.
Eh.
Kama kutowasiliana baadaye haina shida.
Haina shida.
Wewe sign tu kwanza bond, ndio bakia ni kusign tu.
Haya, asante.
Chondo.
Mimi nakupiga picha wenyewe na nyinyi mnapigwa.
Basi jioni nenda tuna kesi fulani hapo. Na kesi fulani hapo nani hapo mahakama kuu. Jioni. Pale pale. Leo nataka twende sehemu kwa jioni. Pametulia zaidi. Nilikuwa natoka mahakamani. Baadaye basi.
Hongera sana.
Ameingia mgani?
Na mimi. Mdhamini na mimi.
Ndio.
Bwana vipi Masaka? Wengine wote kule.
Nimemuona mimi sinamwambiaga soka site. Tanzania wote au na kadhalika.
Jana sikuweza kushiriki kwenye kinachoitwa kongamano kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumeona watu na ukasuku wa kueleza bila kujali hali halisi ya nchi yetu jinsi ambavyo iko mbaya. Naamini kwamba tutapata muda mwafaka wa kuweza kufafanua, kwa sababu ni lazima tuweze kutoa tafsiri mbadala ya kile ambacho wao wamekifanya jana. Tutaraji kwamba tungeweza kufanya, lakini naamini kwamba tunaweza tukafanya kwa pamoja. Na mwisho kabisa nawataka Watanzania lazima tujenge mshikamano, tujenge ushirikiano mpana kwa ajili ya kubadilisha hali ya nchi yetu namna ambavyo inakwenda. Hatuwezi kuendelea kuwa na hali hii ambayo takriban viongozi wakubwa wote wa kisiasa katika nchi yetu wanaenda mahakamani kila wakati. Maanake ni kwamba hawawezi kufanya shughuli zao za kuisimamia serikali kwa mujibu wa katiba na kadhalika. Kwa hiyo huu ni wito, maanake kila mtu keshaumia. Wafanyabiashara wameshaumia, wanabambikiziwa makesi, wanapigwa kodi, waandishi wa habari mmeshaumia, wanasiasa kama hivi, wakulima na wafugaji kama hivyo. Kwa hiyo karibia kila mtu kwenye jamii ameshaumia. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kujenga mshikamano wa pamoja na kuhakikisha kwamba tunairudisha nchi yetu katika misingi ambayo inatakiwa kuwa nayo ya utawala wa sheria na utawala wa katiba. Asanteni sana, nawashukuru sana. Asante. Nashukuru. Hamjambo. Salama. Asante. Haya, asante. Haya. Naendaje? Bana, nashukuru sana, tutawasiliana.
Basi kila la heri.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Tutawasiliana. Hamna. Tuko pamoja.
Mwambie mama akae mbele. Mama akae mbele. Ingia mbele. Pita huko.
0715 ndio 0715062577. Ndio.